Liraghibin wala takun taliban litalibi, wala usimuombe mtu ambaye na yeye mwenyewe anaomba pia, yeye mwenyewe anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe usimwabudu yeye ikawa na wewe unamuomba yeye. Innaka talibun litalib, sasa wewe unamuomba anayeomba naye. Lakini aya zimekupa matumaini, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, niko karibu nao. Kwa nini alisema maneno haya? Kwa sababu walimuuliza masahaba kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, qaribu rabbuna fanunajihi au baidu rabbuna fanunadi, kama tumuombe Allah yuko karibu au yuko mbali nasi? Mtume sala salam aliulizwa, lakini jibu akajibu Allah. Hata bila ya mtume kuwajibu, Allah alikuwa akishasikia waja wake wanamuulizia yuko umbali wa kilomita ngapi, wa maili ngapi, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala, ili wanapomuomba kama ni mbali wampigie kelele, na pengine haitotosha kelele, watafute na mukabbiri lisaut, microphone, wapige na makelele na tena na tena. Allah subhanahu wa ta'ala hakusubiri mtume wake kujibu swala hili, kwa sababu swali muwajjahun ilayhi, ni swali lake hili, akalijibu mwenyewe. Na utakuta tofauti kati ya swali hili na maswali mengi aliyoulizwa Mtume Muhammad. Wayasalunaka anil mahidi qul, alikuwa anaambiwa qul, wanakuuliza kuhusu damu ya haidh, sema huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi, qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie hivi. Yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Yasalunaka madha yunfiqun qul alafwa. Kila akiuliza, wanakuuliza kuhusu jambo fulani, Allah alikuwa akimwambia Mtume sema hivi, lakini alipoulizwa yeye wa idha sa'alaka ibadi anni, hakumwambia qul inni qarib, moja kwa moja anamwambia niko karibu. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Katika aya nyingine inasema huyo maiti wenu sisi tuko karibu sana na yeye, lakini nyinyi hamuoni. Tena ukaribu wetu sisi ni we royal ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ile ya wingi wa adhama. Kama anaposema rais au mfalme, sisi serikali, wakati anasema yeye peke yake. We ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio hiyo, wa nahnu, na sisi, aqrabu, tuko karibu zaidi, ilaihi, kwake huyo, minkum, kuliko nyinyi. Vipi wewe umemkamata kipaji cha uso unamfuta futa jasho, umekamatana hasa mwili wako na mwili wake, lakini Allah anasema yeye ndo yuko karibu zaidi na kuliko wewe. Basi mtume anaambiwa na sisi tunaambiwa, fa inni qaribun, niko karibu zaidi na naitikia maombi yao. Sasa suala linakuja, kwa nini watu wengi wanasema nimeomba dua muda mrefu lakini sijaona matokeo yoyote, mbona sikubaliwi? Hawa mashekhe siku zote wakipanda kwenye viriri, ud'uni astajib lakum, Mungu anasema nitakupeni, nitakupeni, nitakupeni. Mbona nimeomba mara kwa mara na mwaka wa 20 naomba kitu kadhaa, sina, sipati, mbona sipati? Inampelekea mtu pengine mpaka kupita na kupituka mipaka. Ndio maana Sufyan ibn Uyayna, mwanachuoni mkubwa katika salaf salih, anasema la yamna'anna ahadakum min ad-du'a au la yamna'anna ahadakum ad-du'a lima yara min nafsihi min taqsir, asije mmoja wenu ikamzuia dua kutokamana na yale anayoyaona mapungufu yake. Hiyo dua isije ikamfanya mtu huyo imemzuia na maombi yake au na ada yake ya kumwomba Allah mara kwa mara, kwa sababu ya ile kusema inaonekana mimi sio katika wale wenye kutakabaliwa, labda mimi nadharaulika kwa sababu niko Afrika, labda mimi niko ulimwengu wa tatu, labda huku Mungu hatuoni, labda huku kisiwa hiki kimejitenga sana, hakionekani katika ramani ya Allah subhanahu wa ta'ala, labda wanaoitikiwa itikiwa ni wale waliokuwa karibu na Maka na Madina. Asije mtu akawaza mawazo yoyote Kutokamana na dua alizoziomba kwa wingi, lakini hajaitikiwa. Sufyan ibn Uyayna anasema faqad istajaba li sharri khalqihi, Mwenyezi Mungu aliwahi kumuitikia mtu muovu na mbaya kuliko wote katika viumbe vyake. Sasa wewe kama unasema mimi labda kwa sababu ya dhambi zangu ndio dua zangu hazifiki, ufika watu wakajidharau kiasi hicho. Yule bwana mmoja aliambiwa tupe fatha, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine ndio ipande. Unaona, maanake sasa mimi nitie fatha, mimi fatha yangu yenyewe inahitaji fatha, hiyo fatha yangu inahitaji fatha nyingine. Hufika katika level kama hii, watu wengi huwa nawasikia omba dua, bwana dua uombe wewe bwana, wewe ndio uombe dua, mi yangu haifiki hata kwenye feni. Unasema maneno haya, na pengine wako wengi aina hii, wengi aina hii, kwa tajriba kwamba nimeomba sana mimi sioni kitu, sioni matunda yote. Sufyan ibn Uyayna anasemaje? Ikiwa Mwenyezi Mungu amemkubalia sharri khalqillah, kiumbe muovu kuliko viumbe vyote, kiumbe muovu kuliko wote ni Iblis. Iblisi alikuwa na ombi kwa Allah. Mnasoma katika Suratul A'raf, qala rabbi andhirni, nasemaje? Qala fa innaka minal mundharin, qala andhirni ila yaumi yub'athun. Hili ni ombi, andhirni, ya Rabbi, nipe muhula, nipe muda, niache hai mpaka siku utakapowafufua waja wako. Ibilisi kaomba. Jawabu lake lilikuwa nini kutoka kwa Allah? Qala innaka minal mundharin, umepata uliloomba. Katika aya nyinginezo, fa andhirni ila yaumi yub'athun, qala fa innaka minal mundharin, umepata. Sasa wewe na Ibilisi nani? Wewe khamsu salawat, wewe unasema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, wewe kukiadhiniwa huko msikitini, wewe unajitahidi. Sasa Ibilisi yeye alisema hapana, mimi sitaki kuitikia amri yako ya kusujudia huyu, na akalaaniwa. Pamoja na yote kaomba, Mungu kampa. Sasa wewe kwa nini unasema mimi siombi tena kwa sababu nimeomba sana Mungu anipi? Au unakata tamaa? Usikate tamaa. Ikiwa amemkubalia Ibilisi, basi ni babi aula mja wake anayekaba lake la uso kusema subhana rabbiyal a'la, ataitikiwa tu, ataitikiwa tu. Salmanul Farisi, sahaba wa mtume huyo kutoka Pasha, anapokea hadithi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadharau wala hayupo kabisa katika hilo unalolizungumzia wewe kuhusu wapi au wapi au shakli ya mtu au nini. Hapana. Anasemaje Salmanul Farisi katika kuisimulia hadithi aliyosikia kutoka kwa mtume? Sema inna Allaha ta'ala la yastahi, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anaona haya, an yabsuta al-abdu yadayhi ilayhi yasalu, anaona haya nini Allah subhanahu wa ta'ala, mja wake kukunjua mikono yake kumwomba, fayaruddahuma khaibataini, Allah anaona haya kuirudisha patupu hiyo mikono iliyonyanyuka. Na hiyo mikono uliyoinyanyua hivi kaikunjua, ya Rab, ya Rab, nasema yastahi rabbuna, Mola wetu anastahi. Hizi tabia ambazo wanadamu wanazo unapoziona zimenasibishwa kwa Allah, bila shaka amiruha kama jaat, usione kwamba kuna tashbihi kati ya viumbe na waja wake. Mambo ya Allah ni mengine, laisa kamithlihi shay. Hizi ni picha tu za kukuletea wewe ukaribu wa kufahamu mambo, lakini Allah hafanani na wanadamu. Haya uliokuwa nazo wewe sio kama za kwake. Hii ni kukukaribisha wewe, kukupekekea picha ya kukufahamisha kile ambacho unahutubiwa wewe uweze kufahamu.
Subhanahu wa ta'ala. Kila yastahi idha rafa'a al-abdu yadayhi ilayhi an yaruddahuma khaibatayn. Allah anaona haya kwamba mja wake amenyanyua mikono alafu anairudisha nil, sifru liyadayn, hakuna kizero, hakuna kitu. Allah anaona haya. Ina maana kwamba anayenyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itarudi na kitu, Allah atakutakabalia. Katika hadithi nyingine inasimulia Sa'id al-Khudri, kaipokea Imamu Ahmad na Abu Ya'la, anasema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote duniani, awe Arabuni awe Marekani awe Ulaya awe Afrika awe popote, ma min muslimin yad'u Allah ta'ala da'wa laysa fiha ithmun au qati'atu rahim. Sikiliza vizuri hiyo hadithi ya Abu Sa'id. Muislamu yoyote ulimwenguni hakuna ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ambaye ndani ya dua hiyo laisa fiha ithmun, hakuna dhambi, wala qati'atu rahim, wala hakuna kukata koo katika dua yake hiyo. Yani dua sharti kwamba ukimwomba Allah isiwe dua ya dhambi. Usitake mali za watu kwa haramu kwa dua yako, wala heshima za watu, wala roho za watu, wala damu za watu, wala kukata koo. Usije ukaomba hivyo vitu. Ya Rabbi asahau, badala ya kuweka kwenye akaunti yake aweke kwenye akaunti yangu. Ya Rabbi, ya Rabbi. Dua aina hizo usiombe, au zenye kuleta maafa, au dua za dhambi, au kukata koo, kukata udugu, kukata rahimu. Anasema ukiomba dua Muislamu yoyote ambayo haina dhambi wala kukata koo, illa atahu Allahu ta'ala biha ihda thalathi khisal. Kumbuka kwamba dua hiyo utapewa moja kati ya mambo matatu. Dua yoyote Muislamu anayoiomba haina dhambi wala kukata udugu, atapewa moja katika mambo matatu. Mambo gani hayo? Imma an yuajjila laha, imma Mwenyezi Mungu atafanya haraka ya kuistajibu na kuitakabali hiyo dua. In kana alkhairu fi ta'jil ujjil. Mwenyezi Mungu anatizama, mja wangu huyu kaomba anataka kadha. Imma an yuajjila lahu biha, Mwenyezi Mungu atamfanyia haraka anachokiomba. Tit for tat, hapo hapo. Ikiwa hukupata hapo hapo, haikuletwa haraka, unaweza ukapata nini nyingine B. Kama A haikuwepo, angalia B. Anasemaje? Wa imma an yaddakhira lahu, imma an yaddakhiraha lahu, au atamwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake hii kesho akhira. Hapa duniani life yake ni fupi sana. Ndio maana watakaoishi hapa wataulizwa, uliishi miaka mingapi duniani? Anasema saa moja au nusu saa. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia, mja wangu, hii dua yako hii nzito sana, mimi nakuwekea ije ikufae kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun. Au kama hakukupa option B, Subhanahu wa ta'ala anasema wa imma an yasrifa anhu biha sua mithlaha, au Mwenyezi Mungu kwa dua uliyomuomba akuepushie kwa dua hiyo uovu, uzito, ubaya, kero fulani lililokuwa lina approach kuja kwako, hilo linataka kukusibu we, huoni maskini. Sasa Allah ndo anaona. Allah subhanahu wa ta'ala sema, mja wangu hapa kaomba kitu fulani, lakini maskini haoni, nyuma yake kuna jambo fulani linakuja na baada ya wiki litamsibu. Sasa badala ya hili aliloomba, mi simpi hili, mi namuepusha na hili ili lisije likampata. Kwa dua zake hizi Mimi nampa haya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo yeye ndo anayajua, sisi hatuoni, tunaona hapa karibu tu, tuna macho lakini hatuoni, lakini Allah anaona mengi. Sasa kuna wakati sema mja wangu, sasa katika mambo ya kuomba kweli unaomba hili, unaomba hili, lakini kwa kuwa umeomba, mimi sikurudishi patupu, mimi nitakupa hili, nitakupa hili, nitakupa hili. Ndio maana mmoja katika salafu saleh alikuwa akisema, ninapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe jambo, akinipa nafurahi mara moja, lakini asiponipa nafurahi mara 10, kwa sababu akinipa yale yalikuwa ni maombi yangu na matakwa yangu, lakini asiponipa hayo ni matakwa yake, na matakwa ya Allah ni bora kuliko ya kwangu. Najua kwa nini hajanipa, lakini usije ukafikiri hata siku moja kwamba eti umeomba sana hupewi. Kwanza hiyo ni suul adabi ma Allah, ni kuwa na tabia mbaya na adabu mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna option tatu subhanahu wa ta'ala anakupa, imma an yuajjila lahu wa imma an yaddakhira lahu fil akhirah wa imma an yasrifa anhu biha min as-su'i mithlaha. Sahaba aliposikia hadithi hiyo akasema, idha nukthir, basi tutazidisha dua. Mtume akamwambia Allahu akthar, hata mkikithirisha Mwenyezi Mungu ni mwingi zaidi kuliko mtakavyokithirisha, na yeye atakithirisha.